Yes, karibu mwana michezo, hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo pindi tunapoziachia. Na hii mechi ya Azam FC na Tabora United baada ya kumalizika kwa sare ya bila kufungana, Azam FC wakiacha alama mbili huku wakiondoka na alama moja pekee kwenye uwanja wa ugenini. Mzee wa Jambia baada ya mechi kumalizika anasema hii mechi ya Azam FC kuongezwa dakika 3 ni ajabu la mwaka wa 2024. Mechi ya Tabora United dhidi ya Azam FC haikuchezwa kwa dakika 90, hata uniwekee bastora kichwani. Golikipa John Noble peke yake amepoteza dakika 3 bila sababu za msingi, lakini kwa sababu ubao umesoma 0-0 zimeongezwa dakika 3 pekee. Ongezea hapo zimefanyika sabu tano na Kipre Junior alitibiwa muda mrefu kiwanjani, lakini zikaongezwa dakika 3 tu. Ndio maana mzee Wenger alisema akifika mbinguni ataulizia kwanza walipo waamuzi, ndo achague motoni au peponi, kwa maana waamuzi wa Tanzania na waamuzi duniani bado ni changamoto kubwa, lakini kwenye ardhi ya Tanzania basi limekuwa ni janga la kupitiliza. Inakuwaje Fourth official anaongeza dakika 3 kwenye mchezo ambao zimepotea zaidi ya dakika 5? Kwani alishindwa nini kuongeza dakika kuanzia 5 kwenda juu ili hali kuweza kutimiza mchezo kuchezwa kwa dakika 90? Goalkeeper John Noble amepoteza muda, Kipre Junior ametibiwa uwanjani kwa kipindi kirefu, lakini Tabora United pia wamepoteza muda kwa namna moja ama nyingine, lakini yote kwa yote dakika 3 tu ndo zimeongezwa kwenye mchezo ambao dakika zimepotea zaidi ya dakika 5. Inakuwaje unatimiza dakika 90 kama aina ya uchezeshaji utakuwa ni huu? Mzee Wenger alikuwa halali kusema ya kwamba atakapofika mbinguni atauliza ni wapi walipo waamuzi, ndipo achague motoni ama peponi, kwa maana hataki kusimama upande mmoja na waamuzi. Hakika ni mwendelezo wa matukio ya kustaajabisha kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara, kisa marefarii na waamuzi wasaidizi, lakini pia mafoto.